Mimi ninapoangalia zoezi hili na utekelezaji wake, siishii kwenye taarifa za kwenye dashboard. Naondoka naingia kwenye field na kujionea nini ambacho kimefanyika field. Na kwa upekee kabisa katika mikoa yote ambayo nimepita, halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga imenikosha kweli kweli leo. Kazi iliyofanyika field nimejionea mimi mwenyewe. Sio kwamba nimepelekwa katika maeneo ambayo wao wameyapanga. Nimejichagulia mwenyewe na nimejionea na nimeenda mpaka kwa vijana ambao wamejipatia ajira kupitia hili zoezi la Mheshimiwa Rais. Kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na timu yako ya uratibu, wakurugenzi wako wote, wakuu wako wa wilaya wote, kamati ya ulinzi na usalama, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa halmashauri, na wapongezeni sana Rukwa. Kazi mmeichapa kweli kweli. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri ni kwamba mmepokea na kuyachukua maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kuyafanyia kazi kama ya kwenu, ili kweli aone kwamba Sumbawanga ana viongozi ambao amewateua kwa ajili ya kumsaidia. Na wapongezeni sana.
Naibu Waziri, kwenye zoezi hili la anwani za makazi bado pia tuna uhakika mkubwa wa hapa tulipo hatujaridhika. Tuna uhakika itakapofika tarehe 30 Aprili na hapo tutakuwa tumevuka lengo la 100% katika utekelezaji wa maagizo haya. Kwa nini ninasema haya? Ninasema haya kwa sababu waheshimiwa wakuu wa wilaya, wilaya ya Nkasi, wilaya ya Kalambo, wilaya ya Sumbawanga pamoja na halmashauri pamoja na manispaa, wote wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tayari tunao uwezo wa kukamilisha asilimia zilizobaki. Kwa sababu ukiangalia kwenye yale malengo, tulikuwa na malengo ya anwani kama 238,000, na mpaka leo tulikuwa kama na 200,000, malengo ambayo tumeyatimia ni kama 234,000. Kwa hiyo maana yake ukiangalia kihesabu inakwambia kabisa uwezo wa kukamilisha zoezi ndani ya hizi siku 3-4 zilizobaki upo. Na mimi kama mkuu wa mkoa ambaye ni msimamizi mkuu wa shughuli mbalimbali za serikali hapa, ninakuthibitishia pasipo shaka tunao huo uwezo.
Kuwajengea uwezo viongozi wa mkoa na kusaidia kutoa elimu kwa wananchi na wadau mbalimbali kuhamasisha ushiriki wao katika operesheni ya anwani ya makazi. Nne, aidha wizara yako imeandaa miongozo ambayo imerahisisha utekelezaji wa operation, na miongozo hiyo iliyotolewa na wizara yako ni kama ifuatavyo. Moja, kutoa majina ya barabara. Mbili, kutoa namba za anwani.